Mtu aliyeokoka analogwa?
Mtu aliyeokoka ni vigumu kulogwa, isipokuwa atalogwa kulingana na makosa. Wewe unaweza ukasema nimeokoka, lakini ukaingia kwenye dhambi au ukafanya dhambi au ukaingia kwenye mtego wa mchawi, anakuloga tu kawaida.
Mtego kwa maana gani sasa?
Kwa mfano, tulipokuwa kwenye ngoma huko, mchawi hawezi kukuloga kama hujamkosea, lazima akutengenezee kosa. Unanielewa? Lazima akutengenezee kosa, kwamba wachawi wanaweza wakakutafuta wakakukoswa, wanaangalia udhaifu wako uko wapi. Umenielewa? Au tamaa yako iko wapi? Kama wanajua, wakichunguza wakaona una tamaa ya wanawake, hata kama ukiwa ndani ya kanisa, wanaandaa binti mzuri wao wenyewe, watamtengeneza jinsi wanavyojua. Mimi nilipokuwa kule, walikuwa na utaratibu wa kitu kinaitwa asamba, yaani dawa za mvuto.
Watamleta
Wanampaka dawa ya mvuto, halafu wanamtuma kwako, anakuja kuja kujipendekeza kwako. Sasa kama hujaokoka sawa sawa, unaongeaga tu mdomoni kwamba mimi nimeokoka, ukimuona utampenda. Ukimpenda ukamtongoza ukaenda naye, tayari wamekupatia hapo. Yaani kwa sababu wewe si umetenda dhambi, tayari kwa Mungu umeshaondoka.
Na wewe mwana
Yaani huna mawasiliano na Mungu kwa dhambi hiyo ambayo umefanya ya uzinzi au zinaa. Kwa hiyo wao hapo hapo kwenye uzinzi ndio wanakukamatia hapo, wanakuroga sasa. Lakini mtu sasa ambaye hajui ataona kama aliyeokoka amefanya nini, amelogwa. Kama wewe umeokoka kweli kweli, unampenda Mungu na unamtumikia Mungu, huwezi kulogwa, isipokuwa kama unasema unamtumikia Mungu alafu ukaenda kwenye dhambi, unalogwa.
Na huyo binti ambaye anamwandaa na anakuwa naye wa kichawi hivyo hivyo, huyo mwanamke anakuwa kichawi au anamtafuta tu yote.
Ni wa kichawi hivyo hivyo, lakini wanaweza wakatumia hata mbinu ya uchawi, wakatuma pepo ambalo likaingia kwa yule binti
Akawa
kulingana na yeye mlango wake, moyo wake alivyoweka. Wakiingia humo ndo anaenda anafanya kile ambacho ameagizwa kupitia mapepo. Lakini wanaweza wakaandaa wa kwao kabisa, wakamtengeneza wao wenyewe, kama ninavyosema, kijini au kichawi, ili aje tu akufanye utende kosa.
Ni jini sasa hivi.
Ukitenda kosa wanaloga,
Hapo hapo hawaachi.
hawaachi tena, si wameandaa wenyewe. Nafikiri hata kwenye kitabu cha neno unaona kwamba walimtengeneza Delila kwa ajili ya kumkamata nani? Samsoni.
Sawa kabisa.
Samsoni alipokosea tu, kupitia huo mtego wa Delila wakamtoboa macho, wakamkamata na kumtoboa macho. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, yani utendaji hata kule ni hivyo hivyo mpaka leo. Hilo agano lipo. Utakapokosea mwenye haki, wao wanapata mashtaka. Zaidi kabisa kama umekaa kabisa ukatulia vizuri kwa Mungu wako na unamtumikia Mungu katika roho na kweli vizuri kabisa, mchawi hawezi kukuloga.
Sawa.
Na hata kama hasari, kama hajamfanyia kosa, hajafanya kosa kabisa, yuko vizuri, mchawi hawezi, dawa ya mchawi haiwezi kupita, kwa sababu mchawi huwa anaenda na kosa. Sasa kama umeokoka uko vizuri,
Kama una kosa, hata kama hujaokoka hakuwezi.
hakuwezi, kwa sababu hauna kosa, haujafanya dhambi, kwa sababu dawa yake inakamata mpaka mtu anayefanya kosa.
Lazima atafute mlango wa kupitia. Ila kama umesimama kwa Mungu, unamwabudu Mungu kweli kweli, hawezi. Na wanamuogopa mno mtu wa namna hiyo. Hawezi kusogea hata kufikiri.
Sawa. Wachawi wao vikao vyao wanafanyaga wapi hasa? Licha ya gambushi. Wapi muda mwingine wanafanya vikao na saa ngapi?
Wachawi vikao vyao huwa ni usiku. Vikao vinatofautiana. Kuna ambao tulisema mara ya kwanza kwamba kuna wachawi hawa wa mbina kama wagobogobo, wachwezi. Ni mchana wanafanya kwa mkubwa wao, lakini maagano yao lazima wayatengeneze usiku. Wanafanya kwenye makaburi, njia panda, kwenye miti mikubwa wanafanya, baharini, ziwani, wanafanya vikao vyao
Ni usiku. Nilipoanza safari nilipitia mengi sana.